Allah anawaambia Waislamu wa kweli kabisa, anawaambia hivi: wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ikiwa nyinyi mtageuka, mkakengeuka, mkaipa nyongo dini, mkayatupa mambo ya dini kwa sababu mbalimbali, udhia wa watu, shida, tabu, manyanyaso, masimango na nini na kila kitu, fitna mbalimbali zinazowasibu, mkigeuka mkaitupa dini, Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watakuja watu wengine watakaa nafasi yako wewe, kisha yeye huyo mtu mwingine hatakuwa kama wewe, atakuwa mbora zaidi kuliko wewe. Wewe huwezi kuisaidia dini ya Allah, huwezi mapambano wewe, wewe una tabia za kike wewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ndugu zangu tuliokubali na kusimama katika da'wa hii, tusije tukabweteka, la nambatih, tusije tukalala tukabweteka bwana. Mapambano yanaendelea na kuna watu watanyofuka mmoja mmoja, wataanguka pembeni. Nasallallahu thabat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote huomba thabat, na atufundisha tuombe thabat. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usije kuona ni jambo jepesi, ni katika adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena katika sujudi anamwambia Mola wake, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, wewe Allah, uthibitishe moyo wangu mimi uwe katika taa yako. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maadamu uko hai wewe uko kwenye mapambano na sheitani na ibilisi laini na jeshi lake.